Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ndugu zangu, baada billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La in shakartum la azidanakum. La in shakartum la azidanakum. Hii ni aya maalum ambayo iko ndani ya Qur'ani tukufu katika surati Ibrahim aya ya 7. La in shakartum la azidanakum. Anasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, mkishukuru nami nakuzidishieni. Sifa ya kushukuru ni sifa ya mwanadamu. Sifa ya kushukuru ni sifa ya mwanadamu. Mwanadamu unatakiwa kushukuru, na wa kumshukuru ni Mungu. Kumshukuru katika neema ya afya, kumshukuru katika neema ya maradhi, kumshukuru katika neema hata ya misukosuko. Kila jambo unaloliona ni kadari yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona umepata maradhi, ujue ni kadari yake Allah. Ukiona umepata neema, ujue ni kadari yake Allah. Kila jambo ni kwake. Kwa tukishukuru tunatakiwa tushukuru, tuseme alhamdulillahi. Kwenye kushukuru tunatakiwa tuseme alhamdulillahi, Mungu kwa kunijalia, kwa kuniwezesha, kunipa afya, kunipa yote yanayostahili. La in shakartum, la in shakartum, la in shakartum la azidanakum. Ukishukuru Mungu anakuzidishia. Katika shukurani kuna mambo mengi sana, watu wanajisahau sana, kwa sababu Mungu aliposema mwenyewe kwamba la in shakartum la azidanakum, unapomshukuru Mwenyezi Mungu anafurahi sana. Unapomshukuru Mwenyezi Mungu anafurahi sana. Mfano, shukurani kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambazo Mungu amekupa. Ni neema ngapi Mungu amekupa? Moja katika neema ambazo Mungu amekupa ni neema ya afya, neema ya uhai. Ni wangapi kama wewe ambao wanateseka na maradhi ya vifungo, maradhi ya majini, maradhi ya uchawi, maradhi ambayo pengine hayaonekani, yapo maradhi ambayo pia yanaonekana. Lakini wewe Mungu amekupa neema ya afya, unatakiwa mshukuru, useme alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mola wa walimwengu wote na viumbe vyote. Alhamdulillahi alladhi, alhamdulillahi rabbil alamin. Akaendelea Mwenyezi Mungu arrahmanir rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo. Neema zote kubwa unazoziona ni za kwake Mungu, na neema zote ndogo unazoziona ni za kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kukupa wewe neema kubwa, na yeye ndiye mwenye uwezo wa kukupa wewe neema ndogo. Maliki yaumiddin, ndiye mfalme wa siku ya mwisho na mfalme wa ulimwengu mzima na mfalme wa wafalme, ni mfalme wa vyote tunavyoviona katika ulimwengu huu. Huyo ndio Mungu ambaye tunatakiwa kumshukuru. Sifa ya mtu yoyote mwenye kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamzidishia. Ukishukuru Mungu anakuzidishia. Je, wewe unashukuru Mungu kwa neema ambazo Mungu amekupa? Na kama unajisahau kushukuru na kukumbusha, la in shakartum la azidanakum, mkishukuru na kuzidishie. Tushukuru, tujifunze kushukuru, kusema neno alhamdulillah. Na isitoshe peke yake alhamdulillah, shukurani iwe ni ya vitendo, kurejesha katika zile ambazo neema Mwenyezi Mungu amekupa, zirejeshe kwa waja wake. Gawana nao wasiokuwa nacho, gawana nao wasiokuwa na kipato. Jenga madrasa, jenga misikiti, jenga mashule, jenga visima ili watu wapate maji. Toa shukurani wewe tajiri ambaye Mwenyezi Mungu amekujalia kwa neema hiyo.
Kwa sababu neema utakuja kuiacha, utaingia katika udongo, sehemu ndogo kabisa, utaacha mabilioni ya pesa, utaacha maghorofa, utaacha magari, utaacha wake, utaacha watoto. Tujifunze kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah na sisi aendelee kutubariki, aendelee kutupa neema zaidi. Alhamdulillah.